Serikali ya Tanzania imeingia makubaliano na serikali ya Saudi Arabia katika masuala yanayohusu uhalifu wa kwa ujumla, ikiwemo uhalifu wa mitandao na jinsi ya kukabiliana na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto, ajali za barabarani na majini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni mara baada ya kusaini hati ya makubaliano kwa upande wa serikali ya Tanzania, huku kwa upande wa serikali ya Saudi Arabia hati hiyo ikisainiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwana wa Mfalme Abdul Aziz bin Saud Al Saud. Na hivi ndivyo serikali ya Tanzania ilivyoingia makubaliano na serikali ya Saudi Arabia.
Fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani wa Saudi Arabia, Mheshimiwa Abdulaziz bin Saud bin Naif bin Abdulaziz kwa mapokezi yake mazuri kwenye ziara yangu hii hapa nchini Saudi Arabia, ambayo iliambatana na ujumbe kutoka vyombo vya usalama vilivyomo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini pia nimshukuru vile vile kwa kuweza kunipa ushirikiano mkubwa katika ziara hii uliowezesha leo hii kukamilisha uwekaji wa saini kwenye hati za makubaliano, Memorandum of Understanding mbili, moja ikihusisha upande wa Jeshi la Polisi la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Saudi Arabia katika kupambana na uhalifu, lakini hati ya pili ilikuwa inahusu mashirikiano kwenye jeshi letu la zimamoto na uokoaji pamoja na upande wa zimamoto na uokoaji kwa serikali ya Saudi Arabia, ambao hati hizi mbili tumezisaini leo hapa na zinakwenda sasa kufungua milango ya kuweza kushirikiana kwa mapana zaidi katika maeneo hayo mawili. Kupitia hati ambayo tumesaini leo itakwenda kufanya sasa nchi yetu kupitia jeshi la polisi kuweza kufaidika na fursa mbalimbali za mashirikiano, ikiwa mashirikiano katika kuweza kupata kujenga uwezo kwa askari wetu katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile kubadilishana uzoefu, kubadilishana teknolojia. Na katika hilo kwa kweli nimefarijika sana kuona jinsi ambavyo serikali ya Saudi Arabia imepiga hatua kubwa sana, hususan katika maeneo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi tumeweka nguvu juu ya matumizi ya TEHAMA na mifumo katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa mfano, eneo ambalo nimevutiwa nalo ni kwenye idara ya forensic kwenye kitengo cha cyber security, ama usalama wa kimitandao. Tumeona wenzetu wameweza kuimarika sana. Hivyo ni imani yangu kwamba kupitia mashirikiano haya tunakwenda kuwezesha kufanikisha dhamira njema ya serikali ya kuimarisha jeshi letu katika eneo hilo. Mtakumbuka serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi sana kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa, mbali ya vifaa vingine ambavyo tayari vimeshaingia mwaka huu. Vifaa hivi vitakapokuja vinahitaji askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji waweze kuwa na uwezo na weledi na utaalamu wa kuvitumia. Na moja katika eneo ambalo limenivutia sana linalokwenda sambamba na uwekezaji mkubwa huu ambao serikali tumekwenda kuwekeza kwenye jeshi la zimamoto na uokoaji ni eneo la matumizi ya vifaa vya kisasa vya mawasiliano vya TEHAMA ambavyo tunatarajia kwenda kufungua pale Dodoma. Tumeona kwa mfano wana command and control center hapa Riyadh ambayo imeunganishwa mifumo jumuishi inayokwenda kusaidia kuwezesha ufanisi, kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ikiwemo katika masuala ya ukaguzi na kinga na tahadhari ya moto, lakini pamoja na utoaji huduma kwa wananchi katika kukabiliana na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kupitia haya maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo tumeona kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji na uwekezaji mkubwa katika eneo hilo ambao tunakwenda kufanya sasa hivi, ambao tunaendelea kufanya sasa hivi Tanzania, askari wetu wa jeshi la zimamoto na uokoaji watafaidika sana kupitia hati hii kuwajengea uwezo wa kuweza kusimamia vyema vifaa na uwekezaji kupitia uwekezaji mkubwa ambao nimeeleza unaendelea kufanyika, umeshaanza.